Ni nini tunaongea na wewe? Mwanamke malaya mkubwa ameshindwa kutulia na mwanaume mmoja ndani. Nikiingia ndani, nikirudi nisikukute.
Hapana mume wangu.
Ina maana umekuwa mbwa unanusanusa kila mmoja anayepita njiani.
Ndiyo, mi nimekuwa mbwa ambaye ananusanusa upendo na tayari nishapata upendo kutoka kwako.
Selina, naomba unikubalie. Nakupenda.
Shut up. Penda mamako. Umeshindwa kumpenda mamako, je kunipenda mimi? Uogopi maumivu?
Selina, sioni maumivu kwenye upendo, bali naumia nikiona unanikataa.
Endelea kuumia na ikizidi utoke damu.
Mbona unanifanya nigundue kwamba ninampenda anayeniumiza na ninamuumiza anayempenda?
Nenda kwa yule anayekupenda, maana sipo tayari kukupenda wala kukuumiza.
Ni sawa kama yupo tayari kunipenda wala kuniumiza, mbona unanifanyia hivyo? Moyo wangu ushakupenda na haiwezi kurudi nyuma wala kuchagua mtu mwingine.
Kachuta, nitaongea mara ngapi unisikie? Au kabila gani unielewe? Sipo tayari kuingia kwenye mahusiano na wewe. Hebu tazama maisha yako. Jinsi haieleweki. Nategemea msaada. Penda mama yako.
Umetoka wapi? Sinakuuliza, umetoka wapi? Ina maana nikiondoka hapa na wewe pia unaondoka, si ndio?
Hapana mume wangu, nilikuwa kwa shoga yangu.
Shoka yako? Kwani shoka yako ndiye amekuoa?
Hapana mume wangu.
Naona nikikuchekea chekea utanipanda kichwani. Ondoka.
Hapana mume wangu, hapana kweli mume wangu. Naomba unisamehe mume wangu, nisamehe. Sitarudia tena tafadhali mume wangu, usiniache niondoke kwako. Nakupenda.
Naomba uondoke.
Hapana mume wangu.
Siwezi kuishi na mwanamke malaya ndani. Ondoka.
Hapana mume wangu.
Ni nini tunaongea na wewe? Mwanamke malaya mkubwa ameshindwa kutulia na mwanaume mmoja ndani.
Hapana.
Nikiingia ndani, nikirudi nisikukute.
Hapana. Hapana mume wangu.
Nisikukute hapa.
Hapana mume wangu.
Niachie.
Hapana mume wangu. Naomba tuongee basi mume wangu.
Nimesema niachie. Nimesema niachie.
Mume wangu. Je, naomba tuongee. Ah, mimi sitoki hapa basi kama huji tuzungumze nawe. Je, mume wangu, je tuongee.
Ni kweli tunajifunza kwamba tusiondoe upendo kwa ajili ya kosa, wala tusiondoe kosa kwa ajili ya upendo.
Unajaribu kumaanisha nini?
Mapenzi ni fumbo na hakuna aliyefumbua. Ina maana kwamba lazima tuteseke ili tupate mwenza wetu.